Katika service ya siku ya leo, na niko na neno kwa ajili ya kila mmoja wetu. Haleluya, niko na neno. Haleluya, niko na neno kwa sababu yenu, na Mungu aweze kuwabariki. Mungu ameniweka vyema wiki ambayo imepita. Mkono wa Mungu umekuwa juu yangu ukiniongoza na kunielekeza, and I thank God for that, and I hope you are also okay. I hope that you are okay. Mungu akupe nguvu sana na endelee kukusaidia. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba Bwana atakusaidia kusimama wakati huu ambao ni mgumu kwa maisha ya kiroho. Ni wakati ambao ni mgumu sana, maana hatukuji pamoja katika ushirika na tunaweza kuwa katika hatari kubwa sana katika upande wa kiroho, lakini nashukuru Mungu kwa maana atatupatia nguvu mpya na atatuwezesha. Na siku ya leo ningependa tukaweze kusoma neno katika kitabu cha Mark 16 from verse 1 to 5. I want us to read from verse 1 to 5. Na ningependa kusoma kwa lugha ya Kiswahili. Ni Marko 16 1 mpaka 5. Baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini. Mstari wake wa pili, basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Nao wakawa wanaambiana, nani atakaye tuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama waliona jiwe limekwisha ondolewa, nalo lilikuwa kubwa mno. Walipoingia kaburini, walimuona kijana mmoja aliyevaa vazi jeupe ameketi upande wa kulia, wakashangaa sana. Lakini huyo kijana akawaambia, msishangae, mnamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayumo hapo. Tazameni mahali walipokuwa wamemlaza. I want to read in English. When the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary the mother of James, and Salome bought spices so that they might go to anoint Jesus' body. Very early on the first day of the week, just after sunrise, they were on their way to the tomb, and they asked each other, "Who will roll the stone away from the entrance of the tomb?" But when they looked up, they saw that the stone, which was very large, had been rolled away. As they entered the tomb, they saw a young man dressed in a white robe sitting on the right side, and they were alarmed. "Do not be alarmed," he said. "You are looking for Jesus the Nazarene, who was crucified. He has risen. He's not here. See the place where they laid him." Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaweza kulibariki neno lake. Karibuni sana wale wanaendelea kukaribia. Thank you so much. Beth Muthoni, I can see you, my friend. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I can see Beth Muthoni. Karibu sana Beth. Hallelujah. Wycliffe Kamba, I can see you. MC Otieno David. Continue sharing this video. Usikubali hii video iwe video yako peke yako, lakini share, maana hujui ni nani anayeweza kusaidiwa na neno hili. Linaweza kuwa baraka sana kwa mtu ambaye wewe hata huelewi. So share the video, share the video, share the video. Wacha iwe baraka kwa watu wengi. The theme of our message today is serving in the house of God. Serving in the house of God. Na tumesoma hadithi ya wamama watatu. And the first one was Mary Magdalene, na huyo mwingine alikuwa Mary the mother of Jesus, and huyo mwingine alikuwa anaitwa Salome.
Na hawa wamama wawili watatu waliportray a picture of the people of God in God's service. Walionyesha vile watu wa Mungu wanaweza kuwa katika kuhudumu. Watu wa Mungu wa aina yote, wa tabaka zote, mtu yeyote vile anaweza kuwa katika hali ya kuhudumu. Ningependa ujue ya kwamba hawa hawakuwa kati ya wale walikuwa wamechaguliwa na Yesu 12, na pengine hata hawakuwa na mambo mengi ama position nyingi ambazo walikuwa wamepatiwa wakati Yesu alipokuwa hai. Lakini hawa wamama watatu wamekuwa wakikumbukwa kila wakati kwa sababu ya huduma ambayo waliitoa kwa sababu ya kazi ya Mungu, in God's service. Walikuwa ready katika kazi ya Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba wakanunua manukato, they bought spices of anointing the body of Jesus. Wakajipanga vizuri sana na wakanunua manukato ili wakaenda wakaupake mwili wa Kristo mafuta. Na wakaamka asubuhi na mapema. The Bible has said ya kwamba very early on the first day of the week, that is on a Sunday, just after sunrise, they were on their way to the tomb. Waliamka mapema mapema sana, wakati jua limeweza kurise, wakatokea na wakaenenda katika njia zao wakiwa wanaelekea kwa kaburi, waenda wakaupake mwili wa Kristo mafuta. Na ninasema ya kwamba naongea juu ya service in the house of God or serving in the house of God. Vile mtu wa Mungu anaweza kutumika hata kama wewe ni nani. Unajua wakati mwingine tunaangalia na tunaona ya kwamba kuna wale ambao wanaweza kutumika, lakini wacha nikwambie siku ya leo, nimekuja kuongea na wewe kukuambia ya kwamba wewe unaweza kutumika. Hakuna mtu hawezi kutumika kwa nyumba ya Mungu. Inahitajika tu uwe very sober katika kiroho chako na macho yako ya kiroho yawe yamefunguka ili ukaweze kuona. Maana hawa watu wa mama watatu waligharimia, waliamua kugharimia, and they chose to pay the price by offering their money. Walitoa pesa zao, hivyo ndivyo walitumika. Kuna njia nyingi za kutumika, lakini hawa walitumika kwa njia za kutoa fedha zao. Wakatoa fedha zao na wakaenenda wakanunua mafuta, manukato mazuri sana. Aimu yao ilikuwa kwenda kwa kaburi, wachukue ule mwili, na ujue ni mwili ambao ni mauti, waupake mafuta, kumaanisha ya kwamba katika huduma ya kiungu kuna kazi nyingi sana, zingine hata hazionekani kama ni za maana. Maana wale 12, wale wanafunzi wa Yesu, the disciples, pengine hawakuona the need ya kwenda kupaka mwili wa Kristo mafuta. Hawakuona the need na hata hawakufikiria juu yake. Lakini hebu tazama, mwili ambao umekufa ni mauti, ndio wanaangalia, wanaona kuna hitaji katika service ya Mungu, kuna hitaji. Wakaona hii mauti, maana ni ya mfalme wa wafalme, inahitaji mafuta, na wakagharimia ile mafuta. Maana Biblia inasema ya kwamba ilikuwa mafuta ya bei kali, na wakati huo najua wakiongea juu ya bei kali ilikuwa very very expensive. Sijui kama ni kuchanga walichanga wakiwa watatu hivyo, sijui walitumia strategy gani, lakini waliweza kutafuta pesa na wakaenda wakanunua manukato, wakafanya kitu ambao ni ya chini sana, ambao watu wengi wakati huo hawangefikiria, kwenda kupaka mwili wa Kristo mafuta. Ningependa kusema hivi ninapoongea juu ya service in the house of God, kuna kazi nyingi sana katika nyumba ya Mungu, na pengine kuna kitu unagojea uambiwe ufanye. Wewe unayenisikiza hapo, na tuko katika makanisa tofauti, maana najua naongea na watu ambao wako makanisa tofauti. Siongei tu na watu wa kanisa letu Jesus Healing Christian Church Rongai, ninaongea na watu wako makanisa tofauti. Pengine unakaa tu chini, ama wakati tu unajua tutarudi kwa kanisa. Wapendwa, tutarudi kwa kanisa. In fact najua tutarudi. Tutarudi tu. Bwana atafungua mlango na tutarudi kwa kanisa. Na ningetamani tukirudi kwa kanisa tuwe ready kumtumikia Mungu huyu ambaye ametulinda na ametuokoa na janga hili la corona, na sisi Wakiondoka na kukufa, sisi Mungu ametuweka hai. So we need to be prepared tukirudi kwa nyumba ya Mungu tukaweze kumtumikia Mungu. Na wacha tu hivyo, tukirudi kwa nyumba ya Mungu, hata saa hii wapendwa, kuna kazi ya kufanya. Hata wakati huu ambao kanisa limefungwa, kuna kazi ya kufanya kwa ajili ya Mungu. Service ya Mungu iko pana sana. Unaweza kumtumikia Mungu kwa njia tofauti tofauti na njia hata zingine ambazo hazitambuliki. Let me tell you, the servant of God cannot be able to do everything in the house of God. Watumishi wa Mungu hawawezi kufanya mambo yote katika nyumba ya Mungu. In fact, wakati mwingi tunakuta ya kwamba tuko overwhelmed. Mambo yamekuwa mengi sana na mengine hata tunayatazama. Kwa nyumba kama hii ambayo ni nyumba ya Mungu, ili iwe safi vile mnavyoona, maana mkitazama pale nimesimama ni pasafi. Imegharimika mtu akaweze kuchukua majukumu ya kuhudumu, maana sio mimi nimeosha kanisa na sio mimi nimeweka kuwe hivyo kuko. Na hata kama unaona kuna kauchafu, ujue kanaweza kuwa hapo na mimi hata nikose kukaona, kwa maana kazi yetu watumishi wa Mungu ni nyingi sana. Ninasema kama hapa nimesimama, kuna mtu ambaye amehudumu kwa njia ya kitofauti bila watu hata kujua. Amehudumu, amehakikisha hiyo mkeka iko sawa, hii pulpit ambayo ninahubiria iko sawa, imewekwa vizuri. Hiyo ni njia ya kuhudumu. Unaweza kukosa kupewa nafasi ya kusimama pahali kama hapa uhubiri, ama unaweza hata kukosa kupewa nafasi ya kuwa katika praise and worship team. Unaweza hata kukosa kupewa nafasi ya kuwa kiongozi wa kanisa, a deacon, a leader, or you, unaweza hata kukosa nafasi ya kuwa a pastor kama mimi. Lakini wacha nikuambie, unaweza kuwa unafanya kitu na ni kitu pengine watu wanaidharau, lakini hiyo kitu ambayo unafanya kwa nyumba ya Mungu ifanya utajirike, kwa maana Mungu anaona kazi unayoifanya. Nilikuwa nataka kusema hivi, watumishi wa Mungu wanahitaji msaada, na hasa wakati kama huu, hata wakati huu hatujarudi makanisani. Najua mnanisikia na mnajua na mmekuwa mkisikia news, mnaona vile kunasemekana ya kwamba watoto wamepata mimba and it has become a worry in our land. Na sasa wazazi wameanza hata kuogopa, maana hajui kama mtoto wake ndiye next. Na wamehesabiwa wengi sana wale ambao wamepata mimba na ni watoto wadogo, teenagers, na wengine hata ni wadogo kuliko, sio hata teenager, ni wadogo zaidi, na wamepata mimba. Kazi hiyo wapendwa, Ya kwamba ndugu fulani ako na shida fulani, anahitaji kuangaliwa na kuombewa na wewe. Fika huko, hata kama hutampatia kitu, umuonyeshe upendo wako, umkupatie, afurahi akikuona, aongee na wewe, apokee nguvu, na hata uombe pamoja na yeye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because there are so many people who are needy and they are crying for attention. And the pastors and the men of God, they don't have enough time.
Ndio uone kazi yako ni nyingi sana. Kazi yako ni nyingi sana. Na usitoke hapo Mark, the book of Mark, iache tu hivyo. The Bible says the choosing of the seven. I read Acts chapter 6. In those days, when the number of disciples were increasing, the Grecian Jews among them complained against the Hebraic Jews because their widows were being overlooked in the daily distribution of food. So the 12 gathered all the disciples together, and they said, "It would not be right for us to neglect the ministry of the word of God in order to wait on tables. Brothers, choose seven from among you who are known to be full of the Spirit and wisdom. We will turn this responsibility over to them and will give our attention to prayer and the ministry of the word." Na kwa hivyo wakaendelea and they did the choosing. Na sitaki kuongea juu ya choosing, but I want you to know this. Kumekuwa na shida katika hili kanisa la mitume na Wayahudi wale ambao walikuwa Wagiriki, the Grecian Jews, na Wayahudi ambao ni Wahibrania, wakawa na shida, wakaanza kupigana ama kukawa na complain ya kwamba wale ambao ni Wagiriki walikuwa hawakuwa wanapatiwa chakula vizuri kama vile Wahibrania. So kukawa na complain katika hiyo kanisa na kukawa na kusuguana, na Biblia inasema ya kwamba, na unaona ni mambo ya chakula, ni mambo rahisi sana, daily distribution of food, ile chakula wanapatiwa kila siku. Na sasa wale 12 wakaweza kuleta wanafunzi pamoja na wakasema ya kwamba it will not be right for us to neglect the ministry of the word of God in order to wait on tables. Wacheni niwaambie marafiki zangu, kuna kazi ambayo ni nyingi sana inafanywa na watumishi wa Mungu, na ndio naona hata hawa wanasema ya kwamba we don't have to wait on tables ili tugawe chakula. Tunastahili kuconcentrate na neno na maombi. Hiyo ndio kazi yetu. Maana wakati sasa nimekuja katika kugawa chakula, wapendwa, hata niambieni, nimekuja katika kugawa chakula, nitasoma nini neno lini? Nitaomba lini kwa sababu ya lile neno nitakalowahubiria? Nitaomba lini kujua vile nitakavyokuja kwenu, hata vile nitakavyo waombea? Nitaomba lini? Sasa siwezi kuwa kwa chakula, ninagawa chakula, ninakuja ninaanza kuosha kanisa, ninaanza kuosha mkeka, and at the same time I'm expected kushughulikia neno na hata kuwaombea na kufanya maombi kwa sababu ya huduma ya kiroho. Hiyo kazi yote haiwezi kuwezekana na mtu mmoja, na ndio sababu tunastahili, na ndio unaona hawa watu walisema ya kwamba wacheni tuchague watu saba watakao tusaidia ili hiyo complaint isitufikie, waweze kugawa hiyo chakula vizuri. Kwa hivyo kuna kazi nyingi sana inahitaji watu. Complaint kama hiyo inaweza kutatuliwa na watu wengine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. So tunahitaji kuwa ready kuweza kuserve, maana hata kuna watu wagonjwa wako katika manyumba, hata wakati kama huu kuna watu wako katika mahospitali wanahitaji kuangaliwa na watumishi wa Mungu. Tukisema ni watumishi wa Mungu wataenda kuangalia kila wakati, ni vizuri waangalie, lakini wakati mwingine inakuwa ya kwamba wanaweza hata kuchelewesha kufika huko waombe na huyo mtu, maana they don't have time. The program is very tight na mambo ni mengi sana ya kufanya na watumishi. Haleluya. Kuna brethren ambao wanalia, wamefiwa. Hii ni mambo yanafanyika sana. Brethren ambao wamefiwa wanahitaji kutiwa nguvu, kutiwa nguvu. Kuna watu wanaweza kujitolea, mtu anaweza kujitolea kwa sababu ya kutiaga wengine moyo wakati wamefiwa. Na hiyo ni kazi ya Mungu ambayo inaweza kukuletea baraka. Unajitolea tu wakati watu wamefiwa, unakuwa huko ukiwa mtu wa kwanza. Unawatia moyo, unaomba pamoja na Coordinate ili tukaweza kufanya kazi hiyo. Haleluya. Maana the person that we are waiting aweze kutuambia anaweza kuwa overwhelmed. Unaweza kuingia kwa mama ambaye ni mgonjwa. Mama ni mgonjwa. Nilisoma pahali somewhere mama ni mgonjwa, alafu mama mmoja wa kanisa anaingia kwake. Akiingia kwake anakuta watoto ni jioni, watoto wako nje, hawana sweta. Vyombo ziko hapo, maana mama huyu amekuwa mgonjwa, sasa amelala hapo hana nguvu. Vyombo ziko hapo, uchafu, kumekaa vibaya. Alafu anauliza huyo mama, anamwambia ya kwamba ukiwa na kitu ungependa kusaidiwa, uniambie. Mtu atakwambia aje? Haleluya, wala niko na wako kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mama mgonjwa, si ndio? Ako hapa. Watoto wako nje na ni jioni. Hawana sweta. Mama ni mgonjwa. Sahani, vikombe ziko huko, zimetapakaa all over. Huko chini ni kuchafu. Maguo ziko nje, hazijaanuliwa. And then you are telling that person ya kwamba ukiwa na jambo ungependa kusaidiwa uniambie. Wewe unaweza ambia mtu aje?
Sina.
Unaweza kumwambia nini?
Hakuna.
Si unanyamaza tu. Kwa maana sasa kwani haoni? Si unaona? Unaona vyombo ziko chini, nyumba ni chafu, ni jioni, watoto hawana sweta. Unangojea nini? Si ni kwenda kuingia kutafuta sweta? Uende uchukue watoto uwawalishe. Si ni kwenda kwa kamba kuanua nguo? Ukuje uoshe hizo vyombo bila hata kuambiwa. Hallelujah. That's how we are supposed to be in the house of God, in the service of the Almighty. Angalia ni nini kinahitaji kufanywa and then do it. Ukiona dirisha imetoka kakioo kamoja, sio lazima ungojee mchungaji akuje akwambie ama asimame hapa kwa madhabahu aseme na pale kuna kadirisha kamoja kametoka, tunaweza kujipanga tujue vile tutakaweka. Kwani hiyo kadirisha kamoja, wewe Daniel, wewe ni mtu wa ujenzi, hiyo kadirisha kamoja ni pesa ngapi? Ni kitu kidogo sana. Honor the need. Enda nunua kioo weka, ni kama kwako kusiingie panya. Kwako utaacha hivyo? Huwezi acha hivyo. Utaenda uweke ili kusiingie nyoka ama panya usiku. Ukiona hiyo kahando imetoka na ni kwa kanisa, hata kwenda kununua hiyo kahando, you don't need to tell me. Ama kuambia mchungaji mwingine, angalia that handle, kwani ni pesa ngapi? Haifikishi hata 100. Go buy, kuja fugilia, ama tafuta yule mtoto aweze kufugilia. It's very simple. Hallelujah. Na inaweza kukuletea baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kukuletea baraka. Ukikuta kijana wa mtu pale barabara, unaona anasimama vibaya. Let me tell you. Mimi wakati mwingi nimekuta nikichukiwa na vijana. Maana ninaongea. Nitaongea kabisa. Nitamwambia. Lakini wale ambao wamenichukia wamekuja kunipenda. Maana sasa unaona huyo mtu ni kupotea anapotea. Na hata sio mtoto wako. Sio mtoto wako, na unaona anapotea kabisa. Huyu ni yako huwa. Huyu the next minute utasikia ako na mimba huyu. Unamuita unakuwa mkali. Anakuchukia hata kuongelesha kama miezi miwili. Na akikuona na kuangalia manyira. But let me tell you, umemwambia nimeona watoto wakibadilika kwa sababu ya kusimama. So tusijifanye wazuri, tuache watoto wa wenyewe waweze kuangamia. Please help them. It is your responsibility kusaidia huyo naona ni kupotea napotea. Na ni kwa nini ufanye hivyo? Maana upandacho utafanya nini? Utavuna. Let me tell you. Utaangalia huyo wa mwingine wako akifika, Jehova anamshika. Anainua mtu, anamshika na anakuwa mkali sana kwake. And in future, your son and your daughter will be saying, tiga neng'ania, isipokuwa ni so and so alikutana na mimi akanipiga kofi moja, mimi singekuwa vile niko. So we need to do something. Kuna kazi nyingi sana ya kufanya. Kuna watu ambao ni wagonjwa wa kuangalia. Kuna teenagers. Nasikia vibaya sana nikisikia wako na mimba. Ninasikia vibaya. Wacha nikuambie. Na wacha nikuambie kama wewe unanisikiza. Nikikutana na wako akifanya vituko na sarakasi atakupatia story. Atakupatia story. Wacha nisikutane tu na yeye. Akifanya vituko na sarakasi, hatutakuwa marafiki. Hatutakuwa marafiki. Maana nataka kusimama ili Mungu na yeye akaweze kunibariki. So there is nobody to tell you what to do. You are the one Aliye mwaminifu. So be ready to pay the price. Hallelujah. Be ready to take a step of faith for service. And God will give you all the energy, all the strength. He will give you the grace and He will remove every block before you. And on top of that, Mungu atakubariki sana. Hawa wamama mpaka today we talk about them. Tukifika wakati wa Easter, hili neno ulimwengu mzima lazima linenwe. Mary Magdalene, Salome, Mary the mother of Jesus lazima wauzwe. Kwa nini? They were in for service wakati Mungu alikuwa na wahitaji, na kwa sababu ya hiyo service Bwana akawawezesha. Ninataka kumalizia nikisema hivi that we are supposed to use the God-given abilities and gift now, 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 wakati kama huu. Na ningependa kusoma neno la Mungu nikimalizia. Kuna neno nataka kusoma katika kitabu cha Mhubiri, nimalizie na hilo neno. Mhubiri 9:10. Nataka kumalizia na hilo neno. Hallelujah. Thank God because we are going to serve in and out of season. Na ndio naona tuko online sana, hatuwezi kupumzika ati kwa sababu tume COVID-19 imekuja. Hapana, tuko online sana, maana lazima tushughulikie moyo wa mtu. Hata wakati mwingine hatujuagi tunaongea na nani, hatujuagi we are delivering who, but mi najua hiyo mahubiri yote tumefanya kutoka wakati ule tuliingia COVID-19, najua kuna mtu ambaye tumesaidia, na Mungu ainuliwe sana na apewe sifa. 9:10. The Bible says 9:10. Hallelujah. The Bible says, I read in English, work hard at whatever you do, because there will be no action, no thought, no knowledge, no wisdom in the world of death. And that is where you are going. Hallelujah. Furahia maisha pamoja na mke wewe sasa 9:10. Kila unachotaka kufanya, kifanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi wala wazo wala maarifa wala hekima huko kuzimu unakoenda. Unasikia wewe mpendwa, nikimalizia, use the God-given ability and the gifts that you have, use them now, maana una wakati kesho. Biblia inasema ya kwamba kila unachotaka kukifanya, kifanye kwa nguvu zako zote, maana hata hujui kama utaacha huyo mtoto akiangamia hapo na ufike pale ukufe. Kwa hivyo fanya saa hiyo ili Mungu aweze kukureward. Kufanya kifanye kwa nguvu zako zote, na ufanye na nguvu zako zote, usijibakishie nguvu, maana hakuna kazi wala wazo wala maarifa wala hekima huko kuzimu unakoenda, unakokwenda. Ninamalizia na kusema unaenda pahali, wewe unaenda pahali, ukai hapa. Hebu nitazame kama unaniona, na wale ambao hawanioni ni sawa tu. Unanisikia? Unaenda wapi? Pahali. Ni wapi unaenda? Kaburini. Haleluya. Unaelekea kaburini. Hivyo ndivyo neno nasema. Neno linatuambia kwamba unaelekea wapi? Kaburini. Sasa kama kuna kitu nataka unafanya, fanya saa hii. Na ukifanya, fanya na nguvu yako yote. Maana huko unaenda hakuna wazo, hakuna hekima, hakuna maarifa, hakuna kazi ya kufanya. Utaenda huko kupumzika. Kwa hivyo fanya kitu saa hii. Saa hii ndio inahitajika. So use your abilities and gifts now. Use your abilities and gifts now. This is the time to do what God expects you to do. This is the time that you're supposed to serve. And may God bless you as you do that. Mungu awape nguvu ya kutumika, na mpaka wakati ule tutakaporudi makanisani tuwe watu ambao wanashughulikia kazi ya Mungu kabisa kabisa kabisa. Hata huko kwa vijiji, angalia ni nini kinahitajika ukifanye. Kifanye bila kugojea kuambiwa na mtu. Hakuna mchungaji wa kukuja kukuambia wote sasa mikono yao imeshikwa, hawawezi kukuongoza. Wewe jiongoze kufanya hilo jambo unaliona hapo.
So Mungu awabariki sana, and let us be people who are in service always. And God will bless us and God will do us good. May God bless you. Mungu awabariki sana. Hata wale wote ambao wako online, haleluya. Joseph Kamau, ninakuona. Mungu akubariki sana. Mary Mwaki, God bless you. Na Mungu awabariki sana. Tutumikie Mungu hata tukiwa huko nje na hata tukirudi kwa kanisa, wacheni tuangalie kazi ya Mungu bila hata kugojea kuambiwa. Mungu awabariki. Let us pray. Everlasting God, in the name of Jesus, mimi nimenena neno lako na neno lako lina nguvu na lina uwezo. Hili neno ndilo linajifanyia kazi. Wale wote ambao walikuwa wananisikiza, ninajua ya kwamba kuna kitu unawatendea na ninajua ya kwamba utawaongoza katika kukutumikia. Ninakuomba katika jina safi la Yesu Kristo, tupe ule moyo na neema ya kutosha ya kutumika katika nyumba yako na katika mambo yako, ewe Mungu. Na kukutumikia ni kutumikia wale wengine, wale ambao wanahitaji utumishi wetu. Wacha tuwe ready kuwatumikia. Tusaidie kutumia ability zetu na gift zetu wakati huu, maana pale tunaelekea ni kaburini, na tutakapofika kaburini hakuna kazi tutaifanya huko. Kwa hivyo kama kuna kuangalia mtu hospitalini ni wakati huu, kama kuna kurekebisha mtu ni wakati huu, kama kuna kuombea mtu ni wakati huu, kama kuna kusaidia mtu na kumbariki hata na fedha zetu ni wakati huu. Kwa hivyo tusaidie mno na utubariki zote, na Bwana utupe neema, na pia utufungue macho tukajue ni nani huyo anayehitaji msaada wetu. Asanti Mungu, maana utatuongoza, na ninajua Mungu utabariki hawa watu na kututendea mambo mema, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba pia na tumeamini. Amen, amen. Mungu awabariki sana wale wako online. May the Lord bless you so much. May God continue doing you good. Na tuendelee kutumika hata wakati huu hatuko makanisani. Wacha watoto na vijana na wasichana wa kijiji chenu wasiangamie ukiwa huko. You can.